Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Waandishi wa habari, ili habari mzitoe kama zilivyo, msichambue habari kwa sababu kwa maana ya kusema kuna kipengele au msibalance story, story itoke kama ilivyo. Nimewashukuru wanachama kwa sababu ninyi ni wanachama ambao mmekilinda kichama toka tumefungiwa, toka tumeanza, mmekiunga mkono kichama na wananchi wanakiunga mkono kichama. Niwashukuru sana wanachama na niwashukuru waandishi wa habari, mliendelea kutoa habari kili itwapo leo kusema Chadema imefungiwa na Chadema leo imefanya nini? Imefunguliwa. Ingawa tarehe 29 taarifa zenu nyingi sijaziona mahali popote, lakini vizuri hii nchi ili tuende tuwe pamoja, ni lazima tuzitoe taarifa kama zilivyo, sawa, ili kuhabarisha umma, na kwa sababu umma unajua, wananchi wanajua. Sasa mwandishi wa habari usipotoa taarifa ipasavyo, bado utakuwa utendi haki na hii taaluma yako ambayo uko nayo. Nitoe shukrani kwa wanasheria wa chama juu ya kesi yetu ambayo ilikuwa kesi ya michongo, ilikuwa kesi ya makusudi juu ya serikali, ilikuwa ni hila ya serikali. Natoa shukrani kwa wanasheria ambao wamesimamia ile kesi, wanasheria wa chama na wale wanasheria wa kujitolea kwa kusimamia kesi zote za chama na pamoja na kesi ya chama ambayo ilifanya chama kifungiwe na ofisi za chama zifungiwe. Niwashukuru wanasheria, lakini niwashukuru wananchi wote na wanachama na wananchi na wadau mbalimbali ambao wameendelea kukiunga chama hiki mkono, kwa sababu tunapopambana na uhujumu wa serikali na Chama cha Mapinduzi, hatupambane peke yetu. Kuna wadau na wanachama na wananchi wanaotunga mkono ambao wanapambana kuhakikisha haki itendeke kwenye nchi. Wanapiga kelele kwenye mitandao na sehemu mbalimbali ikiwa kuna hujuma yoyote ya serikali ambayo inafanyika na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaposema serikali tunakisema Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niwashukuru sana, nitoe shukrani kama mwenyekiti wa mkoa, lakini kwa niaba ya mkoa nitoe shukrani kusema tunawashukuru wananchi, waendelee kutunga mkono, waendelee kutunga mkono kichama hiki. Chama ndio tumaini ya wananchi. Wananchi wote macho yote wanakiangalia kichama, nini kinafanya na nini kinatamka. Waangalia hata vyama vingine vimetunga mkono, kama 30 wa chama gani ametunga mkono. Nimeona marehemu Bwega alitunga mkono kusema chama pekee cha kukiangalia sana saizi na chama pekee ambacho kinaweza kuwatetea wananchi ni Chadema. Kwa chama hiki ni chama na tumaini la watu. Kwa mtu anapotokea kusema nataka kukiua hiki chama anajisumbua bure. Hiki ni chama cha watu na hakuna mwenye uwezo wa kukiua kichama. Ndugu waandishi wa habari, nataka niongelee swala kidogo la mheshimiwa baada ya hii kesi na mheshimiwa mwenyekiti mpaka saizi yuko ndani. Mheshimiwa mwenyekiti yuko ndani, muoanishe matukio ya kufungiwa ofisi ya chama na kukamatwa kwa mwenyekiti ni matukio ambayo yanashamiana, si ndivyo?
No.
Yanashamia. Kwa hiyo ina maana wakati wamemkamata mwenyekiti wamempa kesi ya mchongo, kesi ya ugaidi. Sisi wengine tumehudhuria mahakamani. Uhaini. Ukimpea na kesi ya kuja kufungiwa ofisi ni kesi ambayo serikali ilifanya makusudi, kwa sababu ukiangalia ni kesi ambayo baada ya kumkamata mwenyekiti wa chama, baba wa watoto ambaye anategemewa na familia kwa muda mrefu zaidi ya mwaka sasa umeisha, wamemkamata kwa ndani, alafu akikifungia na chama, ni kwamba serikali na Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinafanya makusudi, sawa, ya kuhakikisha wanapinga wanapita bila kupingwa. Nyewe wote mnajua uchaguzi haukufanyika, mnajua kusema uchaguzi haukufanyika na wananchi walikataa kuingia kwenye uchaguzi, lakini baada ya kuonekana kusema wamemkamata mwenyekiti, bado haitoshi, wakafungia chama ili chama kishindwe kufanya kazi zake za msingi, kishindwe kuongea na wananchi, kishindwe kuongea na wanachama, wakakifungia kabisa. Na ni muda mrefu toka tumefungiwa sisi mkoa wa Songwe, tumekuwa watiifu, tumekuwa tumesikiliza kile amri ya mahakama iliyotoka, lakini baada ya amri ya mahakama tumesema tuje tuambizane kusema kile walichomfanyia mwenyekiti na walichokifanyia chama ni hujuma za serikali za wazi, kwa sababu kama wanahitaji ushindani ulio sawa, kama wanahitaji ushindani ambao uko sawa, si wangeacha mpira upigwe mezani nani uwanjani, si ndivyo? Lakini Lakini tulikuwa tumedai madai ya kusema tunahitaji kama taifa turudi pamoja, tutajadiliana. Tunapoingia kwenye uchaguzi tujadiliane, tupange mstakabali wa nchi yetu, tupange mambo gani yanayotukwaza, ili tunapoingia kwenye uchaguzi kila mtu awe na haki ya kuchaguliwa. Lakini wenzetu walishubaja shingo. Sawa. Leo yametokea yaliyotokea, wanaanza kusema Chadema ndio wahamasishaji. Tuna haki kwenye hii nchi. Tuna haki kama vile kwa na haki mwana CCM. Sawa? Tuna haki kama vile kwa na haki mwana CCM. Si kwamba hili taarifa wana CCM wengi wanaipenda. Hii taarifa ya kufungiwa Chadema, hii taarifa ya kutokuingia Chadema kwenye uchaguzi, tulikataa kwa sababu ya sheria mbovu. Ndio maana tulisema sisi no reform no election. Sawa? Tulikataa kwa sababu tulikuwa tunajua inaenda kutokea, kwa sababu kilichotokea kwenye serikali za mitaa, si ndio hivyo, kuangulia watu wetu. Ndio maana tulikataa kuingia kwenye uchaguzi, kusema sheria na utaratibu zifanyike, zibadilike, tutaingia kwenye uchaguzi. Lakini watu, serikali, Chama cha Mapinduzi imeshupaza shingo kusema wao hata bila Chadema wanaweza kuingia kwenye uchaguzi. Sisi tukakaa kimya, lakini bado tukaendelea kukamatwa. Umeona? Bado tukaendelea kukamatwa bila sababu za msingi. Sisi tumesema tuingie kwenye uchaguzi, mnashughulika na nini kwa jambo gani? Lakini bado tukaendelea kukamatwa, watu wakaendelea kusulubishwa, watu wamekufa, sawa, watu wameuawa, familia za watu zinalia. Sio jambo jema sana, sio jambo jema kuua mtu ambaye hana hatia. Tunaitaka serikali ile tarehe 29 mkoa wa Songwe tumeathirika sana, hususan jimbo la Tunduma, Mlowo, Vwawa tumeathirika mno. Watu wamezika watu, watu wamepoteza watoto, watu wamepoteza ndugu zao. Ndugu waandishi wa habari, hili jambo linaumiza mno. Taifa limegawanyika kwa sababu huwezi kusema unataka maridhiano na tume ya jaji aliyoitoa juzi. Amekiri wazi kusema kuna watu kama 500 na kitu wa 18 wameshauawa. Tulikuwa tunataka serikali sasa iseme aliyewatuma hao watu waue watu na kina nani, na walioua ni wakina nani? Yaani walioua hao watu ni wakina nani, na waliowatuma hao watu wakaue watu ni wakina nani? Kama wanaweza kutoa, pamoja kusema mitandao mingi na wananchi wengi wanasikitika ile taarifa ya kusema hao watu waliosema ni wachache, lakini hata hao wachache tulikuwa tunataka tulikutegemea sasa watoe taarifa kusema chombo fulani ndio kimeua au mtu fulani ndio ameua watu. Sasa hiyo taarifa ndio maana kama nakumbuka chama ile tume tulikataa mapema. Tulikuwa na mashaka. Kwa nini tulikuwa na mashaka? Aliyeiteua hiyo tume ni nani? Aliyeteua tume ndio analalamikiwa, si ndio hivyo? Aliyeteua tume ndio analalamikiwa. Sasa unalalamikiwa na vyombo vyako, alafu tena wao ndio wanateua tume. Nani ataiamini hiyo tume? Ilitakiwa kitokee chombo huru. Kitokee chombo huru ambao kinaweza kusimamia huo uchunguzi, ambao akifungamani na pande zozote, watu wangeridhika. Lakini hususani umekuja umetoa ile kauli ya kuwaponya hao ambao watoto wao wameuawa, hatujaiona. Na kwenye mkoa wa Songwe mauaji yote ambayo mko nayaona yale, kwenye taarifa ya tume haipo. Hivi hao watu unaweka wapi hao watu? Kama kwenye taarifa ya tume watu wameshuhudia mauaji, watoto wao wameuawa, watoto wao wamepotea mpaka saa hizi, sawa, hamna taarifa yoyote ya mkoa wa Songwe. Lakini pia na kama ameuawa au 518, je, wako wapi? Wamepewa, familia zimepewa watoto wao wastiri, wazike? Jibu mpaka saizi hatuna. Tunahitaji sasa serikali yeye ijipambanue na itoe ufafanuzi, au watoto wao kama wako mochwari, waambie ndugu zao wakachukua maiti wazike. Ndugu waandishi wa habari, hii nchi ni ya kwetu wote na hatupaswi kuogopa. Na hatupaswi kuogopa kitu chochote, kwa sababu hata tukiogopa tutakufa, na pia Tusipoogopa pia tutakufa, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima tuambizane ukweli, na hii nchi tulijipambana kusema ni nchi huru. Sasa kama watu inahitaji wawe huru, wache waseme, sio wakisema unataka kuwatuma watu wewe kama kamata fulani kamata fulani, wala haileti picha nzuri, wala watu kupotea, wala haileti picha nzuri. Wakati mama anaingia analeta anafungua shughuli za kisiasa, mikutano ya hadhara, kila mtu alikuwa na matumaini, sawa, na aliahidi tume huru itapatikana, kila mtu alianza kuwa na matumaini, sawa, kusema sasa huyu mwanamke amekuja kama rais wa hii nchi, ni rais wa hii nchi, lakini kuna vitu ambavyo amefungua mikutano ya hadhara, lakini amesema kufungua mikutano ya hadhara, anaposema nitatengeneza tume huru, watu walitegemea sasa kusema itafanyika na kila cha wananchi kitafanya nini, kitatekelezeka. Tunahitaji serikali inayoweza kuwasikiliza wananchi, kwa sababu serikali yote duniani inatokana na wananchi, sawa. Wananchi wakireact sehemu yoyote ni lazima wasikilizwe, wana jambo lao. Serikali sio ya watu wachache, serikali ni taasisi ya wananchi. Sasa inapokuwa wanaonekana wananchi hawezi kusikilizwa, hiyo ni hatari kwenye nchi. Wananchi wasikilizwe, kipaumbele. Hizi barabara tunajenga hizi kwa ajili ya wananchi, zinajengwa shule kwa ajili ya wananchi, tunafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi. Wananchi kama wanauawa, wananchi kama wanapotea, haitakuwa jambo sahihi. Lakini wanasema vingine ilikuwa ni magumashi. Kweli picha zile, hata ukisema picha zinaonekana, watu wanapiga risasi hadharani, watu wanaonekana. Hiyo unahitaji tena uchunguzi mwingine tena? Unahitaji tena uchunguzi mwingine? Kwa hiyo nimeona kusema hili tuliongelee kiundani, kusema serikali lazima ione kusema kuna jambo la kufanya juu ya nchi hii, na kama wanafikiri nchi wanaweza kuitawala peke yao, ni swala ambalo haliwezekani. Hii nchi ni ya wananchi, wananchi wasikilizwe, vyama visikilizwe, taasisi mbalimbali maoni yao zisikilizwe, ili mchango wa kila mmoja mmoja na mataasisi yote ndio anaendesha nchi. Sasa nchi huwezi kuendesha tu kikundi, kusema tu kikundi fulani cha CCM, maana sasa CCM ni chama kimoja, vyama viko vingi na taasisi ziko nyingi, na wananchi ambao wana vyama wako wapi? Ni lazima taasisi mbalimbali zisikilizwe na vyama mbalimbali visikilizwe ili kuendesha hii nchi kwa mshikamano wa pamoja. Kwa hiyo niwaombe, naiambia serikali, mwenyekiti wetu hana makosa, Mheshimiwa Tundu Lissu. Makosa yake ni kuwa mwenyekiti wa Chadema. Yaani kuwa mwenyekiti wa Chadema ndio kukosea kwake, kwa sababu kama mwenyekiti alikamatwa na chama kikafungiwa, kwa hiyo kilikuwa kinatafuta ni Chadema, ili kuzuia Chadema isifanye kazi ni kumkamata mwenyekiti, si ndivyo? Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali imwachie mwenyekiti, imwachie mwenyekiti awe huru, imwachie mwenyekiti Tundu Lissu awe huru. Mwenyekiti Tundu Lissu kwanza ni mgonjwa, nyie mnajua, kwa hali ya kawaida kabisa, kwa watu ambao wana uchungu na hii nchi, hakupaswa Tundu Lissu akamatwe kwa majira walioipitisha serikali ya CCM, kwa mambo yaliyomkuta, kupigwa risasi zote ziko mwilini mpaka leo, majeraha yako mwili mzima. Nyinyi mmeona wananchi. Leo hii unaenda kumkamata huyo mtu unamkalisha mwaka mzima gerezani, anahitaji atibiwe, si ndivyo? Anahitaji atibiwe, sawa, anahitaji aendeshe chama, anahitaji aendeshe familia. Unaposaka maridhiano, alafu mwenyekiti wetu yuko ndani, nani atakaye kuelewa? Chadema haitakuelewa, wananchi hawatakuelewa, sawa, taasisi mbalimbali haitakuelewa, dunia haitakuelewa. Mwenyekiti umemweka ndani, umemfungia, alafu wewe unasema unataka maridhiano ya nini? Hakuna mtu anayekataa maridhiano. Labda niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tunataka kuridhiana na nani? Yaani maridhiano tunataka kuridhiana na nani? Na nani anakuwa mwenyekiti wa kikao cha maridhiano? Sawa? Yaani mwenyekiti wa kikao cha maridhiano anakuwa nani? Wao maridhiano sio tukatai, hii nchi ni ya kwetu, tunahitaji kuijenga. Hatuna budi kuibomoa nchi. Tunahitaji maridhiano. Watu wanasema yeye Chadema tutariziana, hata kama Chadema haitakuwepo, sisi wale watakao kubali tutariziana. Haina shida.
Lakini kwambia hiyo vyama ambao wanasema wanaweza nao wanasema bila Chadema hakuna kinachofanya nini? Kinachoendelea, kwa sababu wananchi wanakiamini kichama, si ndivyo? Kwa sababu ndio kinawapigania, ndio kinalalamikia, watu wanapotea, chama kinatoka, kinatamka, kinalani, kinakemea. Hivi vyama vingine mbona havikemei? Kuna vyama mfukoni hapa, kuna vyama ambavyo ni vyama maelekezo, si ndivyo? Eh? Kwa mimi niseme tunahitaji mwenyekiti awe huru, ili mnapoita maridhiano akae pale, na mwenyekiti wa chama kingine naye ambaye ndo anaongoza dola naye akae pale, mwenyekiti akae mtu mwingine tofauti, ili sasa anawapa mikono, wewe sema, wewe sema, tunajadili nini, tuendeje kwenye hii nchi, tufanyeje ili tufikie mwafaka, ndio tunaweza kukubali kuingia kwenye maridhiano. Mwenyekiti wetu yupo, lakini kivitokea vyombo, itokee watu ambao wanaweza kukaa kwa niaba yetu wakatushauri jinsi gani tutaendesha hii nchi, na tukabadilisha mifumo ya uchaguzi, tukabadilisha sheria. Sio mtu mwenyekiti wa chama kimoja yeye ndo anakuwa mteuzi wa kuwa wilaya, yeye ndo anakuwa mteuzi wa tume, si ndivyo? Yeye anakuwa mteuzi wa tume yani sio sawa, haiendi sawa. Yani mwenyekiti wa Yanga ndo refa wa mechi ya Simba, si ndivyo? Hii inaweza kukubalika hii? Si ndio maana tunahitaji tume huru, tunahitaji maridhiano ya kweli, kwa sababu huko nyuma tumekufanya maridhiano magumashi, maridhiano magumashi. Sasa hii haikubaliki hata kidogo. Wote tuna uchungu na nchi, ni nchi ya kwetu wote. Ni lazima ifike mahali kila mtu athaminike kwenye nchi, ni lazima kila mtu, na huo ndio msimamo wa chama. Hatuwezi kuingia kwenye maridhiano hata wangesemeje, kama hakuna kitu ambacho kinaweza kuturidhisha sisi kuonekana kusema maridhiano yatakuwa ni ya uhuru, wazi na ukweli, ndio tutaingia kwenye maridhiano. Kama kuna mambo fulani yatabadilika, tutaingia kwenye maridhiano. Mwenyekiti wako tunaingia kwenye maridhiano, wala hakuna shida yoyote, tunaingia kwenye maridhiano. Na tunaomba wananchi juu ya hili watunge mkono, maana hitaji ya wananchi ni hitaji ya Chadema, na sisi tunafuata ni watifu kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi. Kwa hakuna jambo lolote ambalo tunaweza kufanya nje ya wananchi. Tunaangalia malalamiko ya wananchi, tunafanya kazi. Sasa ili mjue kusema kuna hasara kubwa kwenye hili taifa. Nyie mmeangalia nyie wenyewe, mmeangalia barabara za Ileje, si ndivyo? Mmeangalia barabara za Tunduma zinazotengenezwa, si ndivyo? Si ndivyo? Kuna barabara hapa zinatengenezwa, si ndivyo? Kwa sababu Chadema ilifungiwa na ipaze sauti yake kuambia wananchi kinachofanyika ni hiki. Ubovu ni mwingi ambao baadaye tutakuja kuelezea. Kwa sasa waandishi wa habari, mimi kwanza niwashukuru kwa kufika. Nafikiri mimi mambo yangu ambayo nilikuwa nataka kuongea na ninyi ni hayo juu ya ofisi. Ofisi zimefunguliwa, lakini wananchi na wanachama na viongozi wangu wa majimbo, wa kata, wa matawi na wa misingi, sasa shughuli za chama zimefunguliwa ili wajue kusema Chadema hatukuwa na vurugu, hatukufanya siasa yoyote toka mahakama imetoa amri, si ndivyo? Tukasikiliza mahakama, mahakama ilizofungua, ndio maana leo tuko ofisini, si ndivyo? Kwa hiyo nahitaji sasa mchaka mchaka uendelee kwenda kufanya shughuli za chama, sawa? Lakini pia viongozi wote tunahitaji kuchangia chama. Hiki chama hakina ruzuku, sawa? Wafadhili wa chama ni wananchi wenyewe, na ni wanachama na wananchi kwa ujumla na wadau mbalimbali. Kwa hiyo naomba ile ambayo tulikuwa tunafanya kujiunganisha, kuna kutafuta rasilimali za chama ni pamoja na mwanachama. Kwanza wewe mwanachama na kiongozi ni lazima uonyeshe kila mwezi unachangia chama hata 1000 tu kwanza, kwa sababu kwa ile ya kuunganisha na simu unaweza kuwa nakatwa labda 1000 kwa mwezi au kwa wiki. Mimi nakatwa hapa shilingi 10,000 kila wiki, sawa, kwenye nani yangu kwa mwezi nakatwa shilingi 40,000.
Kwa hiyo naomba wanachama wote sasa mkahamasishane kuhakikisha mnachangia chama hiki, chama tuendeshe chama. Chama ni watu na chama kina gharama ya kuendesha, kuna karatasi, kuna ofisi, kuna nini. Kwa hiyo niwaombe wanachama wangu wa mkoa wa Songwe na kwa Tanzania kwa ujumla na ambao wako nje ya nchi ambao ni wakazi wa mkoa wa Songwe kwa ujumla, wote tuchangie chama. Mnaofikia haya muende mkahabarisha huko chini wananchi na wanachama wa kawaida. Baada ya kusema, ni washukuru waandishi wa habari, ni washukuru wanachama kufika mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni kwa maswali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.